Flora Mewola, ni natambulika zaidi kama Flora Viwanja. Nashukuru kwa ujio wenu hapa, ila yote juu ya yote, shukrani ziende kwa Mungu kwa kulifanikisha jambo letu. Kabla tujakuwa katika Vijana Real Estate, tulipokuwa kwenye Vijana Real Estate ni kampuni yetu ambayo tumeianzisha miaka michache mingi kidogo. Hatuna miaka michache kwenye kazi yetu na tunajiamini katika biashara yetu ya uuzaji wa viwanja. Viwanja vyetu ni vya uhakika, vimepimwa. Na leo tuko mbele yenu hapa, tulikuwa tukiwaza juu tunafanyaje katika kuikuza kampuni yetu. Nilipata wazo, nikalifikisha kwa mabosi zangu, nilifikiria juu tumtumie nani kama balozi ambaye ataiwakilisha vyema kampuni yetu. Nikaona Maulid anafaa, kwa maana yeye ni chumvi na anafaa katika kutangaza biashara yetu na ikafika mbali. Nilipofikiria nikaona nisiishie mimi tu kuwazawaza, nikaamua nilifikishe kwa mabosi zangu. Nikalifikisha kwa bosi wangu Evans ili tuweze kulifanyia kazi. Bosi Evans, nakukaribisha.
Ndio.
Okay, nashukuru. Habari za mchana ndugu waandishi wa habari. Kwa majina anaitwa Coleman Kavishe almaarufu Dalali Evans. Marketing wetu alituletea ombi lake kwamba ameona tuna mtu ambaye tunaweza tukamtumia akatufikisha sehemu sahihi au ya kufika mbali zaidi kibiashara. Tukakaa chini tukatafakari, tukaona sasa ni wakati sahihi, lakini ilikuwa ngumu zaidi kumpata, lakini tunashukuru sana kwa sababu tuna wadau wako nyuma yetu walitufanikisha tukafikia hili swala na leo tuko naye hapa. Kabla sijamkabidhi ubalozi na kuwa balozi wetu mpya, nataka nirudishe kijiti kwa mkurugenzi mwenzangu ndugu Daudi hapa aongee machache and then atamkabidhi maiki balozi wetu mpya hapa. Nashukuru sana ndugu Daudi, karibu sana.
Asante, asante. Naomba nisalimie tena kwa upande wangu habari za muda huu ndugu waandishi wa habari. Kwa majina naitwa Daudi Azaidu almaarufu Dalali Kijana, mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Vijana Real Estate. Kwanza tunaomba tuwakaribishe sana leo hii kwenye jambo letu na tunawashukuru pia kwa kuja. Ni wazo, ilikuwa ni ndoto yetu ya muda mrefu siku moja kuja kufanya kazi na mtu mkubwa kama ndugu Maulidi Kitenge, na leo hii Mwenyezi Mungu amefanikisha hilo. Kwa hiyo tunasema kwamba tunamtambulisha rasmi kama balozi wetu wa kampuni yetu ya Vijana Real Estate. Mengi zaidi ataongea yeye. Asanteni sana, naomba nimkaribishe rasmi.
Asante sana, asante sana Daudi, lakini asante pia MD Evans Ukavishe pamoja na marketing manager wetu. Nawashukuru sana, nawashukuru waandishi wa habari kwa kuitikia wito na leo tukakutana hapa kuweza kuzungumza pamoja. Kama mlivyotambulishwa, sasa mimi ni rasmi na kwenda kuvivaa viatu vya ubalozi wa Vijana Real Estate. Vijana Real Estate hawa ni wamekuwa wauzaji wa viwanja, ni wauzaji wakubwa wa viwanja. Walikuwa na mradi Mbweni wakati fulani wakaumaliza. Sasa hivi kuna mradi mkubwa kabisa kule Kilomo Bagamoyo. Na huu ni mradi ambao mimi nimekabidhiwa, na kama mnavyofahamu Bagamoyo inakwenda kukucha muda sio mrefu. Tumekuwa tukisikia sikia katika vyombo vya habari mchakato mzima wa bandari ya Bagamoyo, na jambo hili limerudi sasa kwa kasi, na tuna uhitaji kusema kweli, tuna uhitaji wa kuwa na bandari Bagamoyo kwa sababu bandari yetu iliyopo hapa Dar es Salaam kama mnavyojua ni bandari kongwe, na tunatakiwa kuwa na bandari sasa mpya. Mameli yamekuwa makubwa, mnafahamu nyinyi mameli sasa hivi yanakuja, kuna mameli yale ya mita mpaka 300, viwanja vitatu vya mpira. Kwa hiyo hivyo vinahitaji kuwa na bandari ambayo itaipokea mameli hayo ya kisasa. Kwa hiyo mchakato wa bandari unakuja mpya kule Bagamoyo, lakini Bagamoyo sasa inaenda kuwa Bagamoyo, maana inaenda kukucha, na sisi tuna mradi mkubwa wa viwanja Bagamoyo. Mradi wetu upo kilomita 8 kutoka bandari hiyo ambayo inakuja.
Lakini kilomita 4 kutoka barabarani. Sasa utaweza kuona tuna mradi mkubwa na mradi ambao uko sehemu nzuri kabisa. Kwa hiyo mimi nawaita tena, natumia kuwaita wazee wa bandari, mpo wapi? Mje wazee wa bandari, mradi ndio huo unakuja. Lakini si tu wazee wa bandari, lakini nyinyi vijana sasa hivi vijana ndio tunafanya kazi kwa nguvu kabisa. Tunahitaji uwekezaji, na uwekezaji wa kweli ni kuwa na ardhi. Kuwa na ardhi, na ardhi utaipata kupitia kwetu sisi Vijana Real Estate. Ni ardhi ambayo imepimwa. Tuna ardhi iliyopimwa yenye barabara, yenye hati, yenye umeme kabisa huko pale. Wewe unajenga unafanya kuuita pale, maana unauona umeme umepita, viwanja tambarare, sio tena viwanja vya mabonde bonde, unaanza kupata tabu. Wewe ukija wewe sasa ni kuchimba msingi wako na fundi wako na kuanza kupandisha nyumba unayoitaka wewe, kama ni hekalu, kama nyumba ya kawaida ya kuishi, kama unataka kujenga kibanda, ni wewe uamuzi wako, lakini tayari ni kwako na una kwako, sio tena mpangaji. Wanasema hakuna baba mwenye gari, ni baba mwenye nyumba, na wewe utakuwa na nyumbani kwako, familia yako. Unatoka sehemu ambayo kibiashara itakuwa imekucha, sehemu ambayo mnafahamu, sehemu ambayo ina